Nyinginezo za kiserikali. Na hapo nataka tuingie katika mjadala leo hii ambapo nazungumza naye Granton Mwandawiro ambaye ni waziri wa maji, mazingira, mali asili na vile vile ni waziri wa mabadiliko tabia nchi kutoka kaunti ya Taita Taveta. Jina kubwa hilo manake limebeba vitu vingi sana, manake ni moja ya sekta ambazo ni muhimu sana. Ukizungumzia maji na mali asili ambavyo ni vitu ambavyo watu wanavitegemea katika kaunti, yeye ndiyo waziri ambaye anaisimamia. Lakini kwanza tuzungumzie katika masuala ya mabadiliko tabia nchi. Ni takriban mwezi kama hivi ambapo kongamano la kimataifa la mabadiliko tabia nchi la 28 liliweza kukamilika kule Abu Dhabi, ambapo kulikuwa na viongozi mbalimbali katika mji huo wa Dubai wakizungumza masuala mbalimbali, na kaunti ya Taita Taveta ni moja ya kaunti ambazo zilihusika pakubwa katika kongamano hili. Je, wanadhani kile kilichozungumzwa pale kilikuwa na maafikiano yaliyofikiwa pale yanaweza kuisaidia kaunti ya Taita Taveta? Karibu sana studioni.
Asante sana.
Tuanze katika kongamano la COP28 ambalo lilikamilika tarehe 14 Disemba. Kaunti yako ni moja ya kaunti ambazo zilishiriki katika kongamano hili. Mling'amua nini kutoka pale? Kipi ambacho kilikuwa cha kuweza kukupigia heko kutoka kwenye kongamano hili?
Asante sana Suleiman. Kwa majina naitwa Granton Mwandawiro ulivyosema, na ni waziri wa maji, mazingira, usafi, mabadiliko ya tabia nchi na mali asili, kaunti ya Taita Taveta. Kweli tulikuwa na uwezo wa kufanya ile tunaita side event kule kwa Kenya Pavilion, ambayo tulienda haswa kuuza Taita Taveta na kusema ni nini kipo ambacho kiko Taita Taveta ambacho kinaweza kuwekezwa. Taita Taveta ni kaunti ambayo naweza sema ni unique Kenya nzima. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu kwa hiyo kaunti 62% ya ardhi yetu ni mbuga ya wanyamapori, Tsavo East na Tsavo West. Kando kuwa na hiyo 62% ambayo ni mbuga ya wanyamapori, asilimia nyingine 24 ni zile tunasema conservancies na ranches. Kwa hivyo ikija kama kwa kuhifadhi na kwa kutunza mazingira, kaunti ya Taita Taveta ipo kipaumbele kwa sababu tumelinda na tumetunza karibu 86% ya kaunti yetu. Na kufuatana na hiyo na kufuatana na kauli mbiu ya gavana wetu ambaye ni Andrew Mwadime wa Kujaa, ni kwamba aliona kitu ambacho kinaweza endeleza kaunti yetu, ambapo hii ni kaunti ambayo na hiyo area yote karibu kilomita 17,000 square
Kilomita mraba.
Mraba. Ile pesa tunapata kutoka serikali kuu ni kidogo zaidi. Kwa hivyo lazima tuende huko tutafute wafadhili, tuuze kaunti yetu, tuwavute ili waweze kuwekeza kwa kaunti yetu. Kwa hivyo hiyo ilikuwa lengo kuu, ambapo tulienda kuonesha nini kiko kwa kaunti na kweli kuonesha kwa watu kwamba tuko na maji. Kaunti ya Taita Taveta maji si ati ni haba, lakini yako kwa wingi, yako kwa pande pande, kama upande wa Mzima Spring ambayo inasaidia kutoka kaunti zote za Pwani, Kwale, Mombasa na Kilifi iko Taita Taveta.
Naam.
Na pia tuna chemichemi nyingine ambayo ni Njoro Kubwa ambayo ina uwezo wa kusaidia kaunti ya Taita Taveta. Kwa hivyo hiyo ndio tulikuwa tumeenda kuuza kwa wawekezaji, kuonesha kwamba tuko na Njoro Kubwa ambayo watu wanaweza kuja kuwekeza na kusaidia sio tu maji ya binadamu kunywa, lakini maji pia ya kilimo na maji pia ya kusaidia wanyama wa mbuga wakati wa ukame na haya mabadiliko ya tabia nchi.
Kando na hayo ni kwamba mnapopata mvua miji kadhaa, hata mji wa Voi ni moja ambayo unaona kuna maji mengi ambayo yanasalia mjini na hata kufanya watu waweze kufanya shughuli zao za kawaida. Kando na kwamba mnapanga haya maji yatumike katika kilimo, kunywa, mvua zinapokuja haya maji mnayalenga kuyafanyia nini baadaye kwenye mikakati ile? Manake miji yenu inaharibika kwa sababu ya mafuriko.
Kweli, na Pia ukiangalia kwa upande huo, ndio kwa maana ile tunasema mabadiliko ya tabia nchi, ambayo hapo hivyo kuna ile tunasema loss and damage fund ambayo hiyo ni kitu ambacho kilipitishwa na ilikuwa ni tukio la historia kwamba siku ya kwanza ya hiyo kongamano wakapitisha ile tunasema loss and damage fund, kwa sababu haya mafuriko, hii mvua ambayo inakuja nyingi kwa wakati mmoja haina kipimo, ni kwa sababu ya haya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivyo ni kitu ambacho hizi nchi ambazo zinaendelea au ndo zimeanza, developing nations, ambazo hazijazii kwa hiyo kwa zile zinaita greenhouse gases, hizi gesi ambazo zinafanya nafanya mambo ya climate change, lakini zinapata athara nyingi zaidi, zinahitaji kufidiwa.
Gesi ukaa.
Kwa hivyo hayo ndo mambo ambayo tunayangalia kupitia kwa upande wa kupata loss and damage fund ambayo itatusaidia kuadapt kwa mambo kama haya. Lakini kando na hiyo ni kwamba kwa upande wa kaunti kupitia ushirikiano na mashirika kadha wa kadha tumejaribu kutengeneza mabwawa ya kuvuna hayo maji. Upande wa Sagala kuna bwawa la Mwambiti ambalo linaweza vuna lita milioni 30 maji. Upande wa Kasigau kuna Ufunguo Water Pan ambayo pia inaweza vuna maji ya mvua na wakati huyu ilipata. Upande kule wa Mgange kuna bwawa la Irienyi Kokua ambalo linaweza vuna takribani milioni 30 ya maji, 30 meters cubed. Tukishuka upande wa pale pale Werugha, Mwataru pia kuna bwawa.
Haya mabwawa yapo waziri, lakini tatizo bado linaonekana.
Yes. Kweli.
Kipi cha kufanywa? Maanake mabwawa umeyataja takriban manne, lakini ukiangalia mji wa Voi ni mji ambao upo katikati na umezungukwa na milima.
Voi katikati.
Kwa hivyo milima, maji yanaponyesha ama mvua inapokunya, yote yanakuja pale Voi mjini.
Kweli.
Kando na kwamba umezungumzia Werugha, umezungumzia Sagala, wapi ambako unapanga kwamba labda tunafaa kuongeza zaidi juhudi zetu ili kuokoa mji wa Voi? Maanake sioni mji mwingine ambao ni mkubwa kando na Voi na Wundanyi.
Uko na Wundanyi na Mwatate na Taveta. Maji ambayo yanaathiri Voi mengi yanatoka milima ya Wundanyi na milima ya Sagala, ambayo ndio yanashuka yanatengeneza ile Voi River ambayo ndio inaathiri zaidi huo mji wa Voi.
Naam.
Kitu cha kwanza ambacho kimefanyika ni kwamba ukataji wa miti umekithiri au umeongezeka zaidi kwa hiyo misitu, kwa hiyo milima ambayo tuko nayo. Kwa hivyo ile mvua ikinyesha, ile miti ambayo ilikuwa izuie mbio ya mvua ikinyesha na kuhakikisha maji yanakolea haiko. Na ndio kwa maana tunazidi kurai wananchi ambao wako juu milimani, tuhifadhi milima yetu, tupande miti kwa wingi ili izuie hiyo mvua. Nikitoa kama example ya hapa Mwatate, kuna wakati hata kulikuwa na mafuriko na watu wakapoteza maisha kidogo hapo. Hiyo mvua haikunyesha Mwatate, ilinyesha mlima wa Chawia. Na pale ile kitu ilifanya mafuriko yakakua ni kwamba huo mlima watu walichoma msitu. Kwa hivyo mvua iliponyesha haikuweza kushikiliwa. Na ilinyesha kama masaa matatu tu. Hayo maji yote yalishuka nyanja za chini yakafanya madhara. Kwa hivyo ile tunasema restoration ni kitu ambacho ni muhimu zaidi. Na nashukuru kupitia wafadhili na hiyo hiyo kauli mbiu ya gavana wetu kwamba tujaribu kushirikiana na wafadhili, kuna ile tunasema FOLAREP, Forest and Landscape Restoration Plan. Tumeitengeneza ambayo inaonyesha ni misitu ni wapi tunahitaji kurekebisha, kama ni hizi nyanja za chini ni wapi tunahitaji kupanda, hapa hivi kwa chemichemi na hii mito ni nini kinahitajika kufanyika, kwa sababu mipangilio ni muhimu sana. Na hiyo tumemalizia, tuko na ile draft Ambayo tunadhaminia kupitisha kufikia mwezi wa pili mwakani.
Ni maeneo gani ambayo kulingana na utafiti ambao tayari mmeweka kwenye huo mwongozo ambao mnataka kuufuata, unadhani ndio umeathirika zaidi, unahitaji hatua za dharura kwa sasa?
Ni milima yetu, kwa sababu ukiangalia ile tunasema misitu au forest cover ya Taita Taveta ni 3% peke yake. Tree cover ya Taita Taveta, hii miti mingine ambayo tuko nayo, ni 8%. Kwa hivyo kwanza hizo nyanja za juu, hiyo milima yetu yote ya Wundanyi, ya Sagala, ya Kasigau, ukishuka mpaka hiyo upande wa Mwatate, Chawia, Fururu, ukienda upande wa Mbololo pale, ile milima yetu yote ni tuifinike na miti, ambapo sasa hapo hivyo hizo hektari tunataka kurekebisha au kurestore kwa plan ni karibu hektari milioni 360.
Tatizo moja kubwa ni uchomaji wa makaa.
Aha.
Unapopita kuanzia Mbololo, Ndii, Manga, utaona uchomaji mkubwa wa makaa, na hii ni kumaanisha miti mingi inakatwa.
Kweli. Yeah. Kweli.
Huyu mkazi ambaye sasa hivi amekuwa kipato chake ama kitega uchumi chake ni makaa, unamwambia wachana na makaa, afanye nini?
Hiyo ndiyo changamoto ambayo iko, kwa sababu tunasema watu wakienda kuharibu mazingira sio kwa kupenda kwao, ni ile kutafuta, lakini ile tunasema alternative, sijui kwa Kiswahili njia mbadala iko.
Njia mbadala. Naam.
Kama ni mti unatafuta makaa, sio lazima ukate wote, unaweza kata matawi utengeneze zile zinaitwa briquettes. Na kwa hiyo tunaita forest and restoration plan iko, na pia kwa ile tunasema climate change action plan ya mwaka 2023 mpaka 2024, hiyo mikakati tumeweka hapo kwamba hawa watu tuwatengenezee pahali ambapo wanaweza weka ile tunasema briquettes. Badala ya kutengeneza kukata mti wote utengeneze makaa,
Wenyewe wanaita mkaa.
unaweza kata matawi ya mti uchanganye na mabaki ya chakula, vitu vingine, na utengeneze makaa.
Lakini wanahitaji kuwezeshwa kielimu na masomo ya kutengeza mkaa. Kama hakuna elimu na kumwezesha kama serikali, bado wataendelea na mbinu zao zile zile za kale za kuukata mti wote.
Ni kweli kabisa, na hiyo ndio kitu ambacho nashukuru kwa kuitwa hapa hivi KTN News. Hamasisho, kuhamasisha ni kitu ambacho ni muhimu zaidi, kwamba zile venye watu walikuwa wanafanya mambo kitambo, tunahitaji kubadilika na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamekuja. Ile hali ya kukata miti na nini inahitaji kubadilika, lakini hiyo hamasisho yote na hiyo kazi yote pia ni gharama. Na sasa kufikia hapo ndo tunajaribu kulingana na hiyo kauli mbiu ya gavana wetu kutafuta wawekezaji, tuje tufanye kazi kwa pamoja na kuweza kuhamasisha na kuwekeza kwa kaunti yetu. Na nimekuambia changamoto ambayo ile kaunti ya Taita Taveta inapata zaidi ni huo ufadhili kutoka serikali kuu.
Lakini kuna FLLoCA iko hapa, ni moja ya hazina za fedha ambazo zimeletwa kushughulikia masuala haya, mabadiliko tabia nchi na mbinu za upanzi wa miti, restoration. Hii imeanza kutumika vipi? Ama bado tu ni alfu ulela ulela tu, ni mambo yanazungumzwa kwenye makongamano makubwa, lakini tukifika kwenye nyanja ni kule hakuna kitu.
Kweli na uongo pia, yani ni kama kati, tuko kati kwa kati.
Tuko kati kwa kati.
Kwa sababu FLLoCA kweli ni jambo la muhimu sana na litasaidia kaunti nyingi zaidi. Na kufikia sasa FLLoCA ina tuseme kama ufadhili wa mara mbili. Kuna ile inaitwa CCIS grant, Climate Change Institutional Support, ambayo ilikuja kuweka ili tuweke ile mikakati na structures ili huo sasa ile kufungua ile CCRI grant, Climate Change Resilience Investment, ile ya kuja kuwekeza ije.
Kwa hivyo kaunti tulianza kufanya hivyo, tulipitisha sheria ya mabadiliko ya tabia nchi. Baada ya hiyo tukafanya ile tunasema Participatory Climate Risk Assessment, PCRA, tukizunguka kwa kila wadi kujua matatizo ni gani na ni athara gani wanapata kulingana na mabadiliko ya tabia nchi. Baada ya hiyo tukatengeneza ile tunasema action plan ambayo yetu tulitengeneza na tunaona itagharimu karibu bilioni 17.8 kufanya hiyo plan kati ya mwaka 2023 hadi 27. Kwa hivyo ile kitu imebaki sasa ni hiyo investment grant ije au resilience investment ije, ambayo kila county na itapata takriban milioni 137. Lakini sasa ndio upate sasa ule uchungu, 70% ya hiyo pesa ndio inahitaji kwenda kwa wadi, ambayo 70% ni kama milioni 95. Ukiziganya na wadi ambazo tuko nazo kama Taita Taveta wadi 20, itakuwa karibu milioni 4.7 inaenda kwa kila wadi.
Kwenye wadi zinaenda kufanya nini na kwa nani?
Zikienda pale, kuna hizi komiti ambazo nimekuambia ambazo ziko kwa wadi ambazo tushazibuni. Kuna mwenyekiti, kuna
Wanachama wake,
wanachama wake ambao ni watu wa hiyo wadi. Kuna vijana kwa hiyo komiti, kuna wanawake, kuna watu ambao wana ulemavu, kuna hata watu wa faith based, watu wa kanisa, wa kidini.
makanisa, watu wa kidini,
Hao ndio wanaketi na wazunguke kwa wadi yao wakizungumza na watu ambao wako vijijini kujua ni nini ambalo ni jambo la dharura kwao. Itakuwa ni maji yavunwe, itakuwa ni miti ipandwe, itakuwa ni mambo ya kilimo, kwa sababu hiyo FLLoCA inaingia kwa hayo mambo matatu tu: maji, mazingira na kilimo.
Kilimo.
Ni kitu gani ambacho wanataka? Ni kuweka bao, ni hiyo mambo labda ya kupanda miti ili wapate miti ya kutengeneza makaa, itakuwa ni hiyo mashini ya kutengeneza makaa hiyo ya briquettes ambao wanataka, na ndio kwa maana inaitwa FLLoCA, yani locally led, ni wananchi wenyewe, isikuwe ile sheria ambayo inatoka waziri ndo.